Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Madam Wema Sepetu bana. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ambayo nimeona ni kukusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni video hii hapo ambayo nimeamua kukusogezea ikimuonyesha Madam Wema Sepetu akimkana live bila chenga Diamond Platnumz bana. Moja ya mashabiki zake ambao walimtaka aimbe angalau nyimbo moja tu ya Diamond Platnumz, lakini majibu ya Wema Sepetu ilikuwa hivi: simtaki Mondi, simtaki Diamond Platnumz, namtaka Jeshi ambaye ni HARMONIZE bana. Nikaona isiwe kesi, acha nikusogezee moja ya video ambayo imetrendi sana na kuzungumzwa na watu wengi huko kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Wema Sepetu na mashabiki zake bana ambao walimsii na kumtaka aimbe angalau nyimbo moja ya Diamond. Tena tukatazame moja ya video hii hapa ambayo inamuonyesha Wema Sepetu bana akimkana live bila chenga Diamond Platnumz, ex wake huyo wa zamani.
Mimi siimbi. Sasa nyimbo ya Diamond mimi nifanye nini? Sasa mimi Diamond mimi nifanye nini? Wengine wanasema ni muimbe Jeshi, wengine wanasema ni muimbe Diamond. Haya, nyinyi mnamtaka Mondi, mimi simtaki Mondi. Tupigane basi. Kama mnaweza njooni hapa tupigane, mimi simtaki Mondi.
Baada ya kutazama video hii hapo, wadau walianza na kusema kwamba kama huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa hiyo imefika huko hata nyimbo za Mondi hataki kuimba wala kusikiliza. Kwa hiyo imefika huko hata nyimbo za Diamond bana hataki kuimba wala kusikiliza, lakini huyu hapa anatafuta kiki tu huyo kwa nyimbo hizo, anatafuta kiki tu huyo kwa nyimbo hizo. Juma Lokole JJ bana alikuja na kukomenti na kusema, aliandika hivi, Juma Lokole aliandika akasema kwamba anayemtaka yeye nani? Akaweka alama ya kuuliza, anayemtaka yeye nani? Kwanza ni cheke. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba dada ana nyota yake, dada ana nyota yake. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji za kucheka na kusema kwamba mwache Jeshi bana, mwache Jeshi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu naye hebu atupishe, aliongea vingi sijui damu kwenye vidole, sasa kachoka, dai yupo busy na life yake. Huyu naye hebu atupishe, aliongea vingi sijui damu kwenye vidole, sasa kachoka, Diamond yupo busy na life lake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba make hapo kwanza nicheke, maana yake mwenyewe ataki, maana yake mwenyewe atakiwi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani Diamond kasema anamtaka? Kwani Diamond Platnumz amesema anamtaka? Lakini huyu hapa, haya vichawa msiolipwa, njooni mkomenti za matusi kwa madam, akaweka emoji za kucheka. Watu walimlazimisha sana, leteni clip yote, acheni fitina. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba walevi hao, akaweka emoji za kucheka, hawaeleweki, hawaelewi kitu. Alikuja akaanza kwa kuweka komenti yake na kusema kwamba naweza lopoka hata hapa, naweza lopoka hapa, mdomo koma, ulimi shika adabu yako. Akaweka emoji za kucheka bana, kwa anaweza kulopoka hapa, mdomo koma, ulimi shika adabu yako. Lakini huyu hapa alikuja akasema, akaweka emoji za kucheka, akitaja Mondi anachafua brandi. Lakini huyu hapa, kwani Mondi anasemaje yeye? Diamond kama Diamond yeye anasemaje jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nyie maisha yanaenda kasi sana, akaweka emoji za kucheka. Hebu angalieni posti yangu ya mwisho ya Wema akimzungumzia Diamond Platnumz, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anatafuta pakufia huyu, anatafuta pakufia huyu. Hapa alikuja akaanza kuzungumza na kuweka komenti yake na kusema ya kwamba unaona bana, huyu alisema ya kwamba huyu naye nyota yake imeshaisha, ilibaki jina tu, akitoka hapo aende akanye chanjo mikoani, akaweka emoji za kutembea. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba angekuwa na yeye anamtaka angekuwa Zenji, Diamond angekuwa anakutaka nawe ungekuwa Zenji bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sawa, Humtaki, kwani Diamond kasema anakutaka au ndo ujinga? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa muimbeni Diamond bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani Mondi yeye anakutaka, pita kule na miguu yako kama mwiko wa jela eh? Mguu kama mwiko wa jela. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa kwani Diamond anakutaka jamani? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema kwamba mkojo wa Whozu ushaanza kukulia Mkojo wa Whozu umeshaanza kumlevya. Mkojo wa Whozu bana umeshaanza kumlevya. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ndio maana tukimwambia ukweli anatublock, maana kila kitu ni nyakati. Tukimwambia ukweli bana anatublock, maana kila kitu ni nyakati bana. Huyu yuko kwani bado yuko kwani bado yupo tu yuko kwani bado yupo tu. Watu wameweka komenti zao nyingi sana katika kurasa hizi huku Instagram. Na wewe nakusii uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.